Ngamia hao. Zaidi ya wafanyabiashara 50 mjini Kiambu wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza biashara zao usiku wa kuamkia leo. Waathiriwa hao wanasema hawajui wataanza wapi, kwani juhudi zao za miaka mingi zimegeuka kuwa jivu. Baadhi ya walioshuhudia wanasema walijaribu kuzima moto huo, lakini juhudi zao hazikufua dafu. Wafanyabiashara wakilaumu idara ya zimamoto ya Kiambu kwa kuchelewa kufika au hata walipowasili magari yao hayakuwa na maji ya kutosha kudhibiti moto huo kwa haraka. Tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha mkasa huo.
Wewe umeona hiyo moshi hapo kona?
Yake sasa ndio nitafute mahali ya kuweka mtu kiboko.
Hata nao ni
Twende.
Sawa. Wacha huko.
Sisi tumeathirika sana juu huko ndiko tunafanyia kazi na kazi yetu inabeba pesa mingi. Hapo ndipo tunakula, tunasomesa watoto. Sisi tumeathirika kusema ukweli.
Ombi langu kwa hii serikali ya Kiambu, wakuje tu waingilie kati, watuambie venye tutafanya. Hata kama mimi kwanza pangu, hata afadhali wanipee kazi, sababu sasa sina mahali pa kuenda. Either watupee kazi ama watupee kitu kidogo tu cha kwanza, tena tujiinue, hata kama ni pesa kidogo.
Hii building ni ya ghorofa tatu na zilikuwa nyumba za bao. Kulikuwa na watu walikuwa wameweka maempesa, salon, electronics, vinyozi, na sasa wenye tulikuwa tunaweka mali zetu hapa na zote zimechomeka. Shida imetupata na tunashindwa tutaanza wapi.